Ni sahihi hicho kinachotokea, lakini sasa unajua kumekuwa kama wewe unafuatilia na unapenda kuongeaga ukweli mwenyewe, unasema huja note kwamba kumekuwa kuna rappers wanaonekana hawa wanatakiwa wachane tu, alafu wengine wapewe madili, ushaniona?
Definitely. Yeah.
Lakini ni kitu poa, yani lazima ukija kwenye kitu kama hichi, kwa mfano mimi nimekuja kuwaambia watu kuhusiana na mixtape yangu, so lazima kuna namna wapate burudani, lakini tu watu wawatoe hiyo mindset kwamba akija mtu fulani hapa atachanika mbaya, ila akija mtu fulani tu atapiga stori zake ataondoka, japo naye ni rap.
Wengine wachane madili na nini na mwenyewe apewe Konta na Lunya.
Madini apewe wengine.
Kwamba wa deserve wale ama ni nini? Ile kauli yako ilikuwa inamaanisha nini?
Kusema wengine wachanane show apewe Lunya na Konta.
Show apewe Lunya na Konta.
Okay, my point sio kwamba wa deserve, wana deserve sana kwa sababu wanafanya vizuri. Konta anafanya vizuri, Young Lunya anafanya vizuri. Issue isiwe kwamba wengine waonekane, yani Motra the Future aonekane mtu wa kudisiana tu na watu.
Yeah.
Yani Motra acha, kwa sababu Motra namuongelea, namtolea mfano kwa sababu ndo currently yupo hapa sasa hivi kutoka na hizo diss track, and pia ni mtu ambaye ni mshikaji wangu, yani mimi naweza nikamuongelea.
Au MP. Yeah.
Ametoa ngoma zake before hii diss. Kuna ngoma amefanya hapa nyuma, lakini hazijapewa hiyo nguvu kubwa kama watu ambavyo wameipa nguvu hiyo diss, unajua.
Yeah.
Sasa haitaki kuwa hivyo, tumpe nguvu hata akitoa ngoma zake za kawaida.
Do you think nguvu inatakiwa watoe watu ambao wanafuatilia ama wewe msanii mwenyewe kwenye kuwekeza kwenye uwekezaji wa promotion?
Washikadau wenyewe sometimes yani wewe promotion yako, mimi msanii sawa, nitafanya wimbo wangu sawa, nitaomba interview kwako Raja the Incredible, sijui nitatengeneza ma content, nitafanya hivi, nitapost, nitafanya nini. Sio mwisho wa kufanya promotion. Mwisho wa siku inabidi Raja wewe uchukue wimbo wangu uzungumzie, hata kama utaniongelea vibaya kwamba huyu dogo mistari alimuiga nani, lakini umeuongelea, kuna namna mtu mwingine aje kuusikia, atausikia kutokea hapo. Sasa unakuta Motra akitoa diss, vyombo vya habari, ma brothers washikadau wanauchambua vibaya sana kwenye vipindi vyao kuliko hata akitoa ngoma.
Lakini akitoa chuma fulani hivi watu wanalikaushia.
Sasa huo uchambuzi na kuongelea vitu kama hivyo ndio vinafanya ule wimbo unazidi kuwa mkubwa. Lakini wangefanya hivyo akitoa track tu ya kawaida.
So kwa sababu yeye pia ameshajiweka kwenye mlengo huo kwamba kila disi ikitokea lazima awepo.
Na hakuna mtu aleje na amejiekaje yani.
Kwa sababu unajua ikitokea pia sometimes kuna hizi zinaendelea sio za wasanii kwa wasanii, watu wanamtagi sana bwana Motra inabidi akae kwenye hii disi na lazima anafanya.
Wanahisi ana fit sana. Wanahisi labda ni
Kwani lazima afanye, hawezi kuescape.
sasa yeye nyinyi wenyewe amini au watu au hicho kitu ambacho kimemfanya yeye akaamini kwamba diss ndo noma, kwa sababu akitoa track za kawaida haziendi, lakini akitoa labda madisi anakuwa na msukumo mkubwa. So hata yeye anaamini game yangu ndo ipo huku, hela yangu ipo huku. Mwisho wa siku kama haileti hela
Call it makes sense. No. Bwana Boshoe, mimi nataka tuzungumzie mzigo. Mtu ambaye moja kati ya mixtape zangu ambazo niliwahi kununua, nakumbuka kipindi kile enzi za Kilingeni tamaduni pale ujamaa shauri inatoka, nilinunua mzee wangu, ilikuwa ni kitu kama 2015 hivi.
yeah. Yeah. Kabisa. Exactly.
2020 ukaja kutoa kwa yoyote inayomhusu, si ndio?
Exactly.
Ilikuwa ni EP.
Ndio.
2025 umekuja kudondosha Yapa Korogwe Finest. Ni kama interview ya miaka mitano mitano hivi mzee wangu. Ndio kuna namna umeset amani aje?
No, inawezekana imetokea tu automatically, lakini hakuna namna ambayo nimepanga kusema kwamba eti 2000 na ngapi nitoe hii, 2000 na ngapi nitoe hii, hapana.
Yeah.
Kwa mfano ujamaa Shari mixtape 2015 ilitokea tu, mimi nilikuwa nimetoka kwetu Tanga, nikafika Kilingeni nikachana sana siku hiyo.
Yeah.
Duki akatokea kunikubali akaniambia wewe twende nikakurekodie.
Na ulichana. Yeah.
Ndio yani mimi nimeenda Kilingeni nimechana mara hiyo, nikaenda kurekodi mixtape.
Mara moja. Yeah.
Ushaniona?
Yeah.
Kwa baada ya kutoa mimi nimetoa mixtape sina hata mashabiki, hamna hata mtu anayenijua.
For sure.
Unajua nilikuwa tu nikienda sehemu nachana sana, watu wakipenda nawaambia bwana mimi nina kazi yangu hii hapa, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa ndo namna ambavyo ilikuwa. Kwa yote anayemhusu ilikuja 2020, hiyo ilikuja kwamba nilifanya interview fulani sehemu watu wakaipenda sana, ikaenda viral. Akatokea mshikadau akaniambia bwana mimi nataka nikusaidie, unakwama wapi?
Yeah.
Nikamwambia mimi na production na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikapelekwa One Entertainment, nikafanya ngoma 5, ndo ile J Melody toa shavu nini na nini na nini zile.
Kwa hiyo tena. Yeah, yeah. Yeah.
Kwa ikaenda ilivyoenda, kuanzia 2020 kwa yote inayemuhusu mpaka kufikia mwezi wa 4 mwaka huu nilikuwa sijai kuchukua hata 100 kwenye digital platform.
Yeah. How?
Nilikuwa nafanya kazi na mtu.
Yeah.
Kufanya kazi na distributor. Mkataba ulikuwa ni wa miaka 5, miaka 5 imefika, lakini pesa ambayo mimi nilikuja kupata Kidogo ilikuwa ni tofauti na ambayo nilikuwa nimeitarajia kwa kukaa miaka 5 nikitarajia kwamba kuna hela nitaipata, nitafanya 1 2 3, lakini mambo yakawa tofauti kidogo.
Oh, yeah. Na ndio imekupelekea mpaka kuanza kusambaza mwenyewe mkononi?
Kwa namna moja ama nyingine, na sababu kama mbili ambazo zimepelekea.
Yeah.
Mojawapo ni kushare linki, changamoto ni yani katika kutafuta hiyo solution, lakini maisha si lazima yaendelee.
Yeah. Hakika.
Kwa sasa hivi ndo naendelea kusukuma mixtape huku nikiwa naendelea kufuta ama kutafuta changamoto gani ilipelekea ikawa kidogo mambo hayajakuwa mazuri kwenye digital platform. Hiyo moja. Mbili, pia naona kama upepo haujakaa sawa sawa, sababu niko na vyuma vya kutosha sana, niko na magoma na kina Kontawa na nani na nani, lakini yatakuja kutoka hapo baadaye ambapo mimi mwenyewe nikihisi upepo uko sawa sawa.
Yeah. Umekaa vizuri. BOSHOO, nataka kujua kitu kimoja hapa.
Yeah.
Hii mbinu ya kuuza kwa kusambaza mkono kwa mkono kwenye magrupu ya WhatsApp, kupitia WhatsApp, kuna Telegram na vitu kama hivyo.
Yeah.
Watu kama kina Niki wanafanya.
Yeah.
Nimeona pia Matata ya Songa naye kafanya kitu kama hicho.
Yeah.
Nataka kujua changamoto ya hii kitu. Kama wenzangu na pia mmewaza katika mlengo huu. Nitanunua kwako BOSHOO. Nitaenda nitaiweka katika akaunti zangu za YouTube na michele ya kwako wewe nitaipiga mimi kwa sababu wewe hujaiweka. Hiyo mnajilinda vipi kwenye utaratibu wa kusambaza hivi?
Hauwezi kujilinda kwa namna yoyote, kwa sababu hata hao watu ambao tunawategemea sometimes tunawapelekea kazi zetu, sijui distributor, sijui nani nani, nao wana changamoto zao the same. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho wewe huwezi kukikimbia. Ukiniambia swala la kuuza mkononi, mimi nianza kuuza mkononi 10 years back, miaka 10 iliyopita, 2015 mimi nauza mkononi. Kijana mdogo, nimetoka kwetu Tanga. Wewe umesema umenunua mixtape yangu mkononi 5,000, sina hata mashabiki.
Yeah, yeah.
At least sasa hivi nina watu wawili watano. Issue sio kupata hela tu, kwa sababu hata nikiuza hivi mkononi siwezi kupata hela ambayo nasema hii itabadilisha maisha yangu. Lakini issue ni kwamba pia mziki inabidi uwafikie watu wengine. Yaani watu wengi yote.
Yeah.
Mshaona na sisi si unaona?
Wanauza kwa maana ya mkononi, sio?
Unajua ndio maisha tuliotokea huko.
Yeah.
Asi ndo
Sasa BOSHOO, mimi nina hoja moja kwenye hilo.
karibu, karibu kakangu.
Wasanii wa hip hop wengi, huo ndio umekuwa utaratibu wenu, ama wa rap na hip hop, which is to me sioni kama ni utaratibu ambao una afya.
Kabisa.
Inawezekana sawa leo hii unasema kwamba bwana, mimi pesa yangu nyingi ambayo nimeipata nimeuza kopi mkononi au vipi? Lakini dunia sasa hivi ina change, inaondoka huku, inaenda kwenye digital platform. Na obvious tunasikia ukiwekeza vizuri kwenye digital watu wanaokota pesa.
Napata hela na watu wana
So inategemea umakini wako na nani anayekusimamia au vipi?
Kabisa, kabisa.
Mziki biashara, kuna vyombo vya sheria kabisa sasa hivi, kuna wanasheria unaandikishana na mtu, mchuzi ambao mimi natakiwa kupata ni kiasi hiki, huu unaenda huku. Sasa mtakuwa mnauza mkononi mpaka lini? Hamuoni kama kuna haja sasa hivi ya kubadilisha mindset, kubadilisha kuja pia na kampeni ya kuhakikisha kwamba hip hop mashabiki ambao wanafuatilia muziki wajue pia kuna digital platform, kuna Boomplay, Apple Music, Spotify, ili wanunue kule. For instance, kuna magonjwa huwa yanatokea sometimes. Kwa mfano pandemic 2019 ilitokea corona ile, sio?
Yeah.
Watu wengi sana walikuwa wanalia njaa, hasa wasanii. Lakini wapo wasanii wengine walikuwa wanapata pia mchuzi wao kwa sababu walibani zile shows na nini. Kuna watu walikuwa wanaokota pesa yao kwenye digital platform kwa sababu mziki ndio ulikuwa kitu pekee cha watu kinawapa faraja.
Ndio.
Hamuoni kama kuna haja ya kufanya hivyo kwa wakati huu?
Kama umenisikiliza vizuri, nimekwambia sina maana kwamba digital platform hazilipi. Watu wanaendesha maisha yao mzee kwa sababu ya hizo digital platform. Kila baada ya miezi mitatu watu wanaokota, wanalipa kodi, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Nimeongelea mimi kwa upande wangu, mimi sijapata faida kwa hicho kipindi. Sina maana kwamba sina ngoma kule kwenye digital platform, zipo ngoma nyingi sana. Ila hii mixtape kutokana miaka 5 bro, mimi nilikuwa na mkataba 5 years kutoka futa, shida ni nini sasa? Ndo hapa naangalia sasa, mimi ndio distributor kanitapeli, ni mimi mwenyewe sina usimamizi makini au na nini? Sasa katika kuangalia hiyo solution, si lazima maisha mengine yaendelee. Yaani mimi siwezi kuwa na distributor itakuwaje, nitafute management afu sasa nitakula nini?
Yeah.
Lazima mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo hii mixtape niliyoitoa ni katika kitu cha kunifanya, ni namna nyingine ya kuingiza kipato kupitia sanaa yangu ili maisha yaweze kwenda.
Mixtape ipo kwenye digital platform au haipo?
Mixtape haipo, itakuja kuwepo baadaye kwa
Baada ya
Wakati gani?
kipindi fulani ambacho mimi mwenyewe ndo na hii target yangu, sababu mixtape mimi nimetumia gharama zangu kurekodi, ina miziki 10.
muda gani? Yeah.
Kuna mixtape, kuna Star Thomas, kuna 16, kuna Pima Wengi wote na Odongo Dwa, sijui Hasani Mapenzi.
Odonga.
Kwa kuna gharama zangu nimetumia, right? Kwa nikisi gharama zangu zimetumia, kuna faida nimeipata, target yangu iko sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Nitawapa watu wengine ambao hawana uwezo wa kulipia 7,000. Kwa sababu kuna mtu mwingine aliniambia, mbona unauza osu, unaona kwa nini unauza hivyo mkononi? Kuna mtu mwingine ananiambia kwa nini unauza 7,000 ila ndogo sana.
Yeah. Nimewaza kitu washikaji. Kwaga nikiwaza au washikaji baada ya kuuza mkononi wanaweza wakauza kwa staili lakini kwa kidigito. Kwa namna gani?
Kuna app moja hivi ya mwanadada mmoja yupo hapa, watu wana download sana.
Hata hii sorry nikukatisha, hata hii kukatisha mkononi, kuuza mkononi ni digital, ni soft copy, ni Telegram, so kwamba ni
Yeah. Definitely. Sasa
Hiyo
CD tena.
definitely. Sasa hii kuna moja rahisi sana BOSHOO ambayo hii hatutanunua.
Alafu na mimi inabidi mnunue.
Tena tununue kwa 7,000.
Ndo mtangaze hapa hadharani.
Sawa.
Subiri taratibu.
Sawa.
Niliwaza kitu kimoja wazee. Hii tutadiscuss siku nyingine hata kwenye Hot Pills. Unajua kuna huyu mwanadada ambaye yupo mjini hapa na app yake, yeye anauza umbea. Hatutaki kumtaja. Anajulikana kabisa. Na anapostigi madashboard yake kwamba kwa siku watu hata zaidi ya laki na mamilioni nao wanakwenda kulipia zile bukubuku kwa ajili ya kwenda kushuhudia vile vitu vya ndani.
Okay.
Kama tayari imeshatengeneza royal fans ambao wana uwezo wa kununua kwa style hiyo kwenye WhatsApp na vitu kama hivyo. Hivi itakuwaje siku kila msanii akatengeneza kama app yake? Nimeona bwana Mike Kaloka kama umefuatilia anakuja na yake soon, ambao wasanii wa hip hop mtakuwa mnaweka mule kazi zenu, which is ambayo itakuwa ni ile ile ni style ya kudistribute, ni app yake anakuja nayo.
Mekaloka. Okay.
What if kila msanii akaja na hii app kwamba ukitaka mikojo yangu, catalog yangu nzima inapatikana humu ndani?
Issue ni utaratibu tu, tunarudi pale pale.
Yeah.
Yaani kama utaratibu ni mzuri na una faida na una afya kwa msanii, it's okay.
Yeah.
Yaani mwisho wa siku tu, yani sanaa isiwe ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa.
Definitely.
Oh.
Ushaniona?
Yeah.
Yeah.
Yani lazima tunachokifanya kilete pesa.
Yeah.
Hakika.
Ushaniona? Kuna mtu anaweza kanishangaa mimi msanii tu, au jamaa anauza mkononi na nini na nini. Lakini tukionyeshana hapa dashboard zetu za benki fulani, yangu na yake tofauti.
Yeah.
Inawezekana
Yake inatia huruma.
yani mimi si nimeishi maisha hayo.
Yeah.
Mimi nimeishi maisha ya kisanii, sijui kwenda huko.
Yeah.
I know.
Yeah.
Najua vitu vinavyokuwepo.
Yeah.
Ushaniona? Kwa hiyo hii ni njia tu ya sisi kujitafutia kipato kwa njia ya halali. Ushaniona? Na si dhambi, na si kwamba sisi ndo watu wa kwanza kufanya kwa huo utaratibu, na wengi, na wala sisi sio wa mwisho kusema fulani watatumiana kwa WhatsApp sijui na nini.
No, wamefanya wengi.
It's okay. Narudi pale pale. Ukiachana na kupata pesa, pia sisi furaha yetu ni kazi iwafikie watu wengi.
Hakika.
Yeah.
Lakini okay, issue kama masuala ya makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakifanya kazi na wasanii
Turudi kwenye album ndugu yangu.
Yeah.
hasa hizi record label. I think ni nasisitiza tu kuna haja BOSHOO ya kufanya uchunguzi wako. Ukishamaliza uchunguzi, hizo ngoma ziende kwenye digital platform, kwa sababu kuu ya msingi
Bila shaka, definitely.
Yeah.
hizi kampuni ambazo zina sign hao wasanii most zinatazama sana pia progress za msanii kwenye upande huo.
Yeah.
Leo na kesho nasema kwamba bwana BOSHOO anamchukulia labda poa na magani anachana sana, but inawezekana kuna kesho yako unakuja watu wanakuangalia, wanataka kufanya kazi na wewe. So akienda huku wanaona bwana ngoma zenyewe tena ndo hazipo ama za ubabaishaji, tunasambaza tu mkononi, kwa sababu hizo kampuni kubwa haziamini tena kwenye mifumo ya analog ambayo sisi tunaizungumza, licha ya kwamba ina kipato, lakini trust me, inawezekana kwenye mtandao kuna pesa nyingi sana ukikukubali.
Of course. Yani
Portfolio.
Yeah.
mtandao, yani I mean digital platform ikikaa vizuri, ukiwa na msimamizi mzuri, distributor mwaminifu, na wewe ukapata mtu mzuri wa kusimamia kazi zako, ukawa na consistency ya kuachia mziki, inalipa.
Sawa sawa.
Yani hiyo mimi nakubali.
Hakika BOSHOO.
Ndio maana mimi ngoma zangu zote zipo huko kwenye digital platform.
Yeah.
Unajua mimi nilishangaa wananiambia kwamba
Kasoro hii tu.
Yeah.
kuna hiyo mixtape, naangalia mbona sioni chochote.
Kasoro hiyo tu, lakini zote zipo.
Yeah.
Jamaa Shari ipo, kwa yote Nemuso ipo, isipokuwa hiyo.
Ujamaa shari zote zipo definitely. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa narudi pale pale. Ni namna tu ndugu yangu.
Ni kwenye namna ya kujiuliza.
Namna ya kujiuliza tusije tukarudi Korogwe ndugu yangu.
Sema uulizaji wako mimi nimeupenda kwa sababu mtu mwingine angebaki kuwa ndani na depression.
Yeah. Nakupa hii hapa, nakupa hii hapa.
Yeah.
Ilifikia hatua mimi nitamani kurudi nyumbani kwanza.
Imagine.
Yani nyinyi wenyewe mngekuwa mnacheka,
Inaonyesha
Yeah.
yule dogo eti kasana,
kurudisha mpira kwa kipa.
Osho karudisha mpira.
nikafika, yule jamaa amefeli kweli.
Yeah.
Kumbe kwa sababu hivyo vitu vilivyotokea, mi small fish man. Siwezi kutoka nikaanza kuongea fulani amenifanya fulani vimeenda vimerudi. No, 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 no. Unajua, kwa hiyo nitamani hata nirudi mkoani kidogo, lakini no.
Yeah.
Na watu wananipenda na watu wananikubali, naweza kufanya hichi na maisha kaendelea.
Sema kauli yako ya small fish inanipa utata.
Of course.
Kwamba kuna watu inawezekana pia ma big fish kuna namna wanakufanyia sio vizuri, lakini wewe hutaki kuzungumza kwa sababu ni small fish.
My big fish. Ulimwengu wa samaki huu. Tuache hayo. Mixtape ya Korogwe Finest imetoka.
Bwana turudi kwenye mixtape. Odong, kwa tafiti zangu mimi ndo msanii ambaye ametokea kwenye miradi mingi ya hip hop kwa huu mwaka.
Okay.
Nitakupa. Ametokea kwenye mradi wa Pala Midundo, kwenye albamu ya Urathi, ametokea kwenye albamu ya Niki Plato Oplomo.
Sema unafuatilia sana mwanangu, okay?
Ndo mitikasi yangu. Yeye pia naye pia anatosa maganga, ameiachia mwaka huu.
Yes.
Ametokea kwenye sehemu nyingi sana. Kwako pia ametokea, pia ametokea kwa waraka wa kwanza ya Mkali Ghetto Ambassador.
Yes. Kabisa.
Kwa nini amekuwa yeye? Kwa nini mwaka huu anang'aa sana kwenye miradi yenu huyu mtu?
Odongo Dwa mwanangu, Jaco Jizi.
Ni mwana fulani hivi, yani mshikaji fulani yuko poa, yuko humble, ana noma. Mkikaa mkitaka kuongea mambo ya kisela mtaongea, mkitaka kuongea mambo ya elimika sijui na elimu na nini na nini mtaongea. Kwa hiyo ni mshikaji fulani yuko poa na tuna chemistry nzuri, na uzuri mimi na Odong tumefahamiana muda mrefu. So for me,
Yeah.
nadhani mimi na Odong tutakuwa tutoe muziki wetu ambao tushafanya muda mrefu sana, lakini ni swala la muda tu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mwana poa sana, ndio maana pia yupo.
Bosho Ninja ameona mengi sana.
Yeah.
Mengi sana ameona. Na hii ni track namba 8 kwenye hii mixtape yako ambayo umeachia. Vitu gani Bosho Ninja amewahi kuviona hakuwahi kuamini kama vingewahi kutokea hasa kwenye game, lakini aliweza kuviovercome na sasa hivi yuko hapa?
Kwenye game mwanzo kabisa sikuwahi kujua kwamba eti muziki una hela au kwamba mimi ninachokifanya hichi ni pesa, kwamba nichane baadaye nitakuja kupata hela.
Yes. Yeah.
Sikuwahi kujua hivyo, moja. Mbili, sikuwahi kujua kwamba muziki unaweza ukakuharibia maisha yako au ukakutengenezea maisha yako the same. Na sio mziki, na sio mziki, yani umaarufu kidogo ni changamoto pia.
Umeshawahi kutenga? Umeshawahi kuharibia?
Maisha au vitu tu, vitu vingi sana vinatokea.
Yes, maisha yako kwa sababu tu ya
Mimi siishi sana kisanii kwa sababu naogopa kesho yangu, sababu mziki uko 50-50. Nitashindwa kwenda kusimama kwenye banda la chips kesho kuagiza chips kavu. Unajua nitakuwa najifungia
Yeah.
Kenyamala.
ndani Mwananyamala, nitashindwa kwenda barabarani.
Yeah.
Kwa mimi, okay, brand ni muhimu sana kuilinda msanii ufanye nini, lakini pia
Tupo na mwalimu wa brand, ujichanganye.
kuna kesho pia.
Amna, msikilize mwanangu Bosho, ndio.
Yeah.
Yeah, kulinda brand ni muhimu sana, lakini pia for mimi I don't care, mimi naongelea mimi, siongelee eti majority.
Yeah.
Mimi hapa binafsi kwangu mimi naiogopa sana kesho yangu, sababu nimeshuhudia mbele ya macho yangu wasanii walishai kufanya makubwa wakaishi kisanii sana, baadaye mambo yamekuja
Yeah.
Oh.
kukataa, mtu anakuwa sasa hata kutoka ndani anashindwa.
Yeah.
Itakuwa noma yani.
Inakuwa noma sana.
Bosho kuna
For me ilikuwa kama wake up call kwamba oya, watu wanakukubali, watu wanapenda unachokifanya. Yani mpaka mtu ambaye tunaamini ndo msanii namba 1 hapa Bongo anaamini wewe una kipaji. So afu ndo kipindi napitia zile situation ambazo nimekuambia, unajua kwamba nataka hata kurudi nyumbani, afu nakutana na comment ya Diamond kwamba oya, huyu jamaa ana talent sana, kwa kwamba okay, unaweza kufanya, inuka, utasimama tena, maisha yanaendelea.
imagine, yeah.
Okay.
Yeah.
Mixtape ya mikwaju 10.
Yeah.
Kolabo ni nyingi sana kuliko ambazo umesimama nazo mwenyewe.
Yeah.
Kuna kolabo ya mama yetu Stara Thomas, kuna Hassan Mapenzi undani, kuna Owen, kuna kina Pima Wenge na wengine.
Yeah.
Then kuna ngoma ya Pretend ambayo uko mwenyewe pamoja na Toto the Bingo ambaye hii ni kama freestyle. Yeah. Natamani kujua kwa nini ulitamani washikaji wawepo pia sana kwenye mixtape yako tofauti na kuna mwenyewe.
So, no, sio swala la ushikaji. Cha kwanza sio swala la ushikaji.
Ehe.
Cha kwanza mixtape wakati tunaiandaa, tunarudi pale pale. Watu walishazoea Bosho ni mamichano tu. Na mimi nilitaka kweli niwape watu michano kwenye mixtape, lakini isiwe michano mitupu, watu wapate na burudani. Yaani yule anayependa michano na anayependa kusikiliza muziki pia I enjoy. Kwa tukua kila tunapotengeneza muziki tunaangalia nani anaweza akafiti, kama tunaweza kumudu tunatafuta, kama hatuwezi kumudu tunaweza tukatafuta mbadala wake tukafanya. Ndio maana umeona pia collab zipo nyingi. Mimi napenda sisi ni watu wa kurap, tunaitwa watu wa kufoka foka. Sisi sio watu wa kubrag, sisi sio watu wale wa mageng gang, sisi sio watu wa hivyo, unajua.
Okay.
Kwa hiyo tunaonekana watu fulani hivi loko, michano wenyewe wanatuita walunduno. Ushaniona? Kwa hiyo kuna namna inabidi tujitune, tutengeneze mziki mzuri ambao kila mtu atatokea kuupenda.
Yeah. Kuna biti nimesikia humu ndani mzee wangu. Ni kama biti ya nishie kusikia pia kwa Roma na 16 ule mkwaju.
Mkombozi.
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 Yeah.
Nikasema ni aje hii kitu mzee wangu.
Yeah, ni sample ya ile beat ya.
Da, umefanya sample.
Ndio maana ya mixtape. Mixtape unaweza ukatumia hata hiyo beat na ulia huko.
Yeah. Kwa nini Sarah Thomas umeamua kusample ngoma ya kitambo sana mzee wangu? Ni moja kati ya ngoma ambayo naikubali.
Tulizana.
Tulizana.
Actually ilikuwa ni Pala alinicheki, Pala Midundo.
Yeah. Ndo mambo yake hayo. Yeah.
Yeah, aliniambia bwana kuna kitu hivi na hivi nataka ufanye. So akanitumia beat nyingi. Beat moja hapo nilochagua ndo ile, mimi nikafanya vocal yangu, hata sikujua kama Stara Thomas atakuja kufanya.
Yeah.
Kwa baada ya muda nikakuta Stara Thomas ameingiza chorus, afu ilikuwa ni noma.
Yeah.
Ni noma sana. Ni moja kati ya ngoma zangu pendwa na I hope nitaushoot wa wimbo utatoka official bwana.
Speaking about Pala, unajua kuna vitu vizungumzi sana kwenye media na sehemu mbalimbali. Huyu mtu ni mbunifu ambaye aliamua kuchukua zile ngoma za kitambo anazipa ladha mpya, kama na ngoma Homa Imenizidia alifanya na Nash MC, anazo nyingi sana, ana sample hadi taarifa za habari za zamani, zile jingles ambazo zilikuwa zinaanza. Kwa hiyo maua yake kokote alipo bwana Pala Midundo.
Yeah, shout out to Pala Midundo, shout out to Tin Cousin, shout out to Bako Mo Tizi, Ondix na watu wote walioshiriki kwenye mixtape yangu ya Korogwe Finest
Nani ambayo mpaka sasa hivi BOSHOO Ninja bado anaitamani kinoma, yani anainyatia kinoma, anasema one day itafika tu hiki.
na Diamond. Au?
Kwa nini Diamond?
Sasa ndo Simba la Masimba Dangote. Afu ni mtu ambaye kama hivyo unavyosema amevutiwa na ninachokifanya. So ikitokea it's okay.
Bless up.
Noma sana. Sawa sawa. BOSHOO, unaizungumzaje hizi scenario za umezungumza hapa, unasema kuna watu sisi wanatuchukulia, kuna jina lenu umejiita hapo watu
Mike Kunoga au Alondono.
Lunduno.
Mike Kunoga, yani nyinyi
Michano tu.
alafu kuna hao sasa wana blacks na nini, na ukijaribu kuangalia hao ndo washikaji ambao deals na nini, ma record label makubwa yanawafuata wao, ninyi mnabaki hapo. Mimi natamani sana kufahamu, unadhani shida ni nini? Mnatakiwa kufanya kitu gani ili muende sambamba na hao washikaji ambao sisi nyinyi, kuna watu wengi maniga hip hop wengine wanaona hawa jamaa miayusho, lakini ndo wanaokota.
Mimi hapa binafsi yangu, mimi hapa sio mtaalamu sana wa kuchambua au kuelezea nini. Naweza nachokiona au ambacho naweza kusema. Kila mtu ambaye ana rap afanye ambacho anaona yeye ni sahihi. Kwa sababu gani? Sisi mwanzo tulikuwa tuna rap ile ngumu kabisa, si unajua yani hip hop boom bap ngumu. Wakatuambia hiyo ngumu haiuzi.
Ndio.
Tukaswitch tukawa tunapiga magoma hadi na kina Jay Melody na nani matoa shavu manini manini. Tukaja kuambiwa nyinyi mnalegeza mumwezi disaster nyinyi.
Ndio.
Ushaniona? Yaani kuna namna ambayo game yenyewe sijui inakuwaje. Yaani mtu anaanza kwambia hiyo ngumu sana. Sawa. Hiyo inabidi mswitch mfanye hivi. Okay, mta switch utafanya hivi.
Na ilishawahi kutokea hiyo?
Kesho sorry. Kesho Khaligraph akadisi akasema huko hamna rapper yoyote. Mnaitwa sasa, wewe wapi nyinyi mmedisiwa huku?
Ndio.
Ushaona sasa.
Yeah.
Mimi naona ni mtu mwenyewe tu anachotaka kukifanya afanye. Kikubwa usivunje sheria, na ukihisi ni biashara yako na inakulipa it's okay. Kuna mtu Nash MC usimwambie eti kuuza mkononi hailipi, kwake inamlipa na anaendesha maisha yake. Young Lunya sio kumwambia eti kubrag so issue wakati amesainiwa mpaka Sony. Kwa kila mtu ana njia yake.
Yeah, sure.
Mwisho wa siku usivunje sheria, na kila mtu ana riziki yake. Usije kwambia eti disaster sijui wewe utokee maredioni uvae maeleni wakati yeye ameuza mixtape yake sijui albamu yake 10,000 na amepata hela nyingi, maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Hii ni game, kila mtu ana njia zake aweze kuscore. Yeah.
Ukiachana na Diamond ambao umesema hapa ameonyesha appreciation za moja kwa moja kwenye kazi yako ya sanaa, mwanamuziki gani mwingine mkubwa yuko Tanzania wakati bado uko mdogo kabisa ama ndo unaanza harakati zako ali
Yeah. Ni watu wa kwanza kwanza kabisa. Pia mtu wa kwanza ambaye tangu nyumbani huko ni bibi yangu, Bibi Nesi, rest in peace. Alikuwa hajai kuniambia niache kuchana. Kwa hiyo ni watu ambao walianza kunipa moyo tangu na tangu. Bibi yangu Bibi Nesi, Ncha Kali, Duke Tachi, One Thing Incredible, Nikki Mbishi na watu wengine kama hao.
Mungu ampumzishe mahali pema bibi yetu,
Rest in peace,
Amen.
kwa sababu
yeah, Bibi Ness.
Yeah.
BOSHOO amekuwa akimtaja sana bibi yake toka na BOSHOO, wasikutishe, kawaida hawana maisha.
Yeah. Yeah. Walichokuzidi simu zao nzuri tu wakipiga picha.
Oh yeah, hiyo nini mzee, hiyo manake.
Kawaida tu siku hizi kwamba mimi kama Nyamala sometimes. Tukiendaga kule makumbusho pale, mtu ana simu ya milioni 4 lakini anagombania kweli daladala. Kwa hiyo wasikutishe, kawaida wana maisha. Walichotuzidi simu zao nzuri wakipiga picha.
Yeah, so nataka tukasikilize ngoma kama mbili, lakini before that natamani kujua kitu kimoja kutoka kwa BOSHOO.
Yeah. Yeah.
Miaka 10 mbele kwa BOSHOO, unatamani mashabiki zako wakukumbuke kwa kitu gani kikubwa ambacho umekifanya?
Unajua umeona mpaka hivi tunafanya mixtape, sijui EP, sijui nini. Hata huko Ulaya huko au baadaye huko mimi na watoto watakuja kuniuliza, baba, wewe ulikuwa mwanamuziki? Ndio. Ehe. Ulikuwa una albamu ngapi? Una nyimbo? Naambia mimi nilikuwa na single 200. Hamna. Yaani kuna namna lazima utasema bwana mimi nilikuwa na albamu 3, nilikuwa na EP ngapi?
Ndo career yako unaweza kuizungumzia kwa namna hiyo. So mimi sio mashabiki tu, nataka Tanzania na Korogwe kwa ujumla. Yani nataka kupitia hicho ninachokifanya niache alama. Yani siku moja nije nifanye kitu labda Korogwe Finest Hospital, Korogwe Finest something nini, unajua. Yani hivyo. Yes.
Okay. So sema baada ya muda gani inabidi tunanili?
Na wish siku moja. Yani watu wakiwa wanaenda kusikiliza mikwaju wajue kwamba hiyo mikwaju hapa watacheza ngoma kama moja ama mbili, lakini hizo ngoma jumla zipo 10.
Yes. Ndio.
Na utaratibu wake ni kwamba zinapatikana kwa WhatsApp, email ama Telegram. Kwa nambari ya simu unaweza kutucheki kwa nambari ya simu ya 0719 44 75 16.
Ndio.
0719 44 75 16. Utapata ngoma zote 10 kwa buku 7 tu, yani 7,000 ya Kitanzania utaenjoy.
Sure.
Ngoma zipo 10 sasa hivi, enjoy na ngoma 2 3.
Yeah.
Yeah.
Ipi ni favor kwako?
Zote, lakini unaweza kucheza Tulizana na Mboni Yangu.
Ah, tulizana we.
Steve, unatulizana hapo?
Yeah.